Nami Dr. Isaac Kizenga katika kipindi cha Afya Plus, na leo nitakupitisha kidogo kwenye tatizo la saratani ya tezi dume, ambapo tutaangalia nini maana ya saratani ya tezi dume, dalili, chanzo cha saratani ya tezi dume, baadhi ya vipimo na matibabu, na pia mwishoni tutaangalia jinsi ya tunavyoweza kujikinga ama kupambana na tatizo hili la saratani ya tezi dume. Na hormones ambazo huwa zinatolewa kwenye korodani za mwanaume, hormone inaitwa testosterone. Hiyo hormone ndio huwa inasaidia tezi dume kukua. Kwa hiyo kikawaida kadiri umri unavyoongezeka na hiyo tezi inakuwa. Na vinasaba mtu akirithi kutoka kwa baba yake au mama yake, sana sana baba yake, vinakuwa vinamweka kwenye hatari kubwa ya kupata tezi dume ambapo akifika umri hatarishi. Labda baba yako ama kaka yako ambaye amewahi kupata saratani ya tezi dume, basi mtu anakuwa kwenye hatari karibu mara mbili zaidi ya mtu wa kawaida kupata saratani ya tezi dume anapofika umri hatarishi. Kama nilivyosema, mara nyingi huwa zinaanza kutokea baada ya saratani kuanza kuwa kubwa kuliko kiasi. Mara nyingi tunasema mara ya kwanza kabisa mwanzoni mtu anakuwa hana dalili yoyote ya saratani, ila ana uwezekano wa kuwa na uvimbe katika ile tezi dume yake. Kipimo kingine cha kidole wanakitumiaga wataalamu, nacho pia mtaalamu anaweza kujua kwa kutumia tu kidole, anaweza kujua kwamba hii saratani, hii tezi dume imevimba, na kama huo uvimbe una tabia za saratani, sio uvimbe wa kawaida.